Je, nikiishi bila ndoa nitakufa? Nikiishi na ndoa natajirika? Nikiishi na ndoa sifi? Kila siku ndoa ya Wolper, ndoa ya Wolper. Mbaya zaidi, okay, inawezekana ndugu zangu mnatafuta content ya kipindi chenu. It's okay. Biashara zimekuwa ngumu, hata sisi huku kwetu tumeriki haziendi kabisa, yaani zinaenda mdo mdo, yaani mdogo mdogo, lakini hatukufuru wala hatuvuki mipaka hiyo ambayo mnaivuka nyie. Naomba niwataje. Kipindi cha Mashamsham sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu mmekuwa mkiiongelea ndoa yenu. Kuna mashoga hapo. Je, tunashare bwana? Swali. Nimeshawahi kukuchukulia bwana wako shoga yangu? Mbona kila siku unawashwa na ndoa yangu? Mbona kila siku unawashwa na mimi? Oh, Wolper rafiki yangu, Wolper alikuja kuomba ushauri kabla ya ndoa yake. Mimi nisiyeujua ushauri wa mzazi wala ushauri wa nani, je kuomba ushauri kwako? Ulianza kusafiri kwa kukata kiuno, yaani msingi wa kiuno chako ndo umekusafirisha kukutoa Tanzania kwenda nje na kuipanda ndege, ndo nitoke mimi wangu wangu nije kuomba ushauri wa ndoa, nije kuomba ushauri wa ndoa kwako. Mbaya zaidi, umevuka mipaka, unasema eti mimi stupid.
Wolper ilikuwa zamani kipindi kile hajaolewa, alikuwa na maisha yake tu mwenyewe. Unajua ujana ile kujitafuta ili ujipate.
Ndio.
Yake alikuwa na mabegi yake makubwa kama hivi, style yake ilikuwa aenda pale mpaka airport anapiga picha zake za kutosha zile ile airport ya zamani ile ambapo sasa hivi tunaenda mikoani.
Ndio.
Ile anapiga ile terminal 3 sijui ile ilikuwa terminal 2 2 2 ile.
Terminal 3, Terminal 2. Hii ya sasa hivi.
Can you imagine?
Anapiga picha zake nyingi, anaweka ana style yake moja, anaweka anavaa majeja. Zamani alikuwa anavaa maparasuti. Zamani alikuwa anavaa maparasuti. Anapiga picha ile, alikuwa hajajipata, mimi simlaumu, ndugu yangu alikuwa anajitafuta.
Kwa hiyo unaenda unapiga picha alafu.
Anapiga mapicha yeye alafu anaandikia tu off to, anaweka vile alama vya ndege vile. Dubai, off to Mozambique, off to, yani yeye kila wiki anasafiri.
Excuse me. Wewe kabla hujaanza kufanya viungo vyako vya mwili mtaji kukusafirisha kutoka hapa kwenda huko, mimi nilikuwa nasafiri. Sijawahi kuwa na ulimbukeni, sijawahi kuwa na ulimbukeni wa ujana, ulimbukeni wa mitandao, eti kuonyesha watu nafanya kitu kumbe sifanyi. Mimi Wolper nitoke nyumbani kwangu niende airport kupiga picha kuonyesha watu nimesafiri kumbe sijasafiri. What is kusafiri? What is kusafiri, mshamba mkubwa wewe? What is kusafiri? Kusafiri ni nini? Watu wanaonyesha vitu, wanaongea vitu na mviongei, alafu eti mimi sijafanya, unaongea unatunga. Kwa hiyo sisi kama wasanii tumlaumu kwamba Diamond kaweka Wasafi Media kwa ajili ya kushusha wasanii wenzie.
Wewe unajua, bosi wako anajua, wasanii wa bosi wako wanajua. How many times na support miziki yenu? Mmeshai kunilipa? Tudili na msemo kwamba TV yenu na redio yenu imekuja kwa ajili ya kushusha wasanii wengine? Au tuseme nini? Mnikome. Mnikome. Mnikome tena. Sina shoga mnafiki mimi. Sina rafiki mnafiki mimi. Kama ni rafiki yangu, unatakiwa uwe upande wangu. Nikikosea uwe upande wangu. Vitu vingine achana navyo. Na mambo ya familia yangu achana nayo. Nayajua mimi, nitadili nayo mimi, hayawahusu. Una nyumba eh? Nyumba? Excuse me. Mnazijua nyumba nye? Nyumba?
Yake mambo dia.
Msitafute tuutafute mlogo tusioutaka, japokuwa pia hamwezi, mnaelewa. Lakini msitafute tutafute mlogo tusioutaka. Hatutaki kujitangaza. Dunia sasa hivi kuna ya kujitangaza. Hamnitia hasira, hamnipandishia pressure, ila nimewashangaa. Tena nimewashangaa kweli kweli. Kipindi kizima Wolper vitu vya uongo. Amnishushi. Mwaka ngapi huu? Mwaka wangapi huu? Kwa kitu gani nilichokosea? Kipi nilichokosea? Okay, mmetumwa. Mmelipwa shilingi ngapi? Mmelipwa shilingi ngapi wachawi wakubwa? Sitaki mazoea. Sitaki mazoea. Kuna siku gani mmeomba interview ya kunisupport biashara yangu? Kuna siku gani mmesema mnivamie dukani hapa msupport biashara yangu? Kwa hiyo nyie TV yenu na radio yenu imekuwa ni ya kudidimiza wasanii? Imekuwa ni TV na radio ya kudidimiza wasanii? Stupid. Ndoa ya Wolper sijui. Ha? Okay, inawezekana sawa. Siko kwenye ndoa tena, lakini nataka kuambia siachwi, siwezi kuachwa, sitoachwa nikitaka mimi. Nikitaka mimi. Sio mtu yoyote yule. Hata huyo baba pia aje hapa aitwe kama ana uwezo wa kuniacha.
It's beyond.
Kama michepuko sijui kina nani, mna taarifa au mnahisi au mnadanganyika au mnadanganywa na huyo bwana wenu kama anaweza kuniacha, mwambieni kama anaweza kuniacha. Wapumbavu ni nani anaweza kuniacha? Excuse me, samahani mpaka nimesema wapumbavu. Msinizoee. Sitaki mazoea na mtu. Achaneni na maisha yangu. Achaneni na vitu vyangu. Kufa na kuzikana? Hivi nyinyi mnajua maana ya kufa na kuzikana? Sasa nataka niwape taarifa fupi tu. Itokee leo nimekosewa na hiyo mnayoita ndoa. Nikajua kabisa nimekosewa. Si niliwatangazia na mkasapoti na mkachangia. Sasa nitakuja hapa hapa kuwatangazia kwamba nimeachana na ndoa yangu. Sio nimeachwa. Narudia tena, sio nimeachwa. Nitasema nimeachana na ndoa yangu. Tutalea watoto, lakini sio kuachwa. Sina nyota ya kuachwa, sina type ya kuachwa, sina uzee wa kuachwa, Na siwezi kuachwa popote pale. Nimemaliza. Asanteni kwa kuwa live. Karibuni msapoti biashara yangu. Nauza turmeric mafuta, turmeric wash. Hii hapa. Turmeric wash. Nina serum, nina cream. Naomba mje msapoti biashara yenu yangu. Acheni maneno. Kama kweli mnasapoti wasanii wenzenu na mwadidimizi, tangazeni biashara zao na sio kuongea habari za uongo. Mmeongea habari za uongo. Eti Wolper sijui ni kweli anajenga lakini kastop kujenga. Where? When? Aliamua kujenga na stop. Na ni kwa shida gani? Hiyo stop kwa shida gani? Okay, inawezekana. Lakini kwa nini usisifie kwamba mtu fulani kafanya kitu fulani, kapiga hatua fulani? Kwa nini unadidimiza kama hujatumwa, mchawi mzandiki mkubwa? Lini mmenisupport? Lini mmenisifia kwenye media yenu? Lini mmenisifia kwenye media yenu? Nauliza, lini mmesupport biashara yangu? Kila siku Wolper kafanya hivi kafanya vile, nimenyamaza. Mmeingia kwa kwamba nimeenda airport kupiga picha na kurudi. Mimi ha! Sijawahi kuwa limbukeni kiasi hicho. Sijawahi kuwa limbukeni kiasi hicho na sitowahi abadani. Mshindwe kwa jina la Yesu. Lord of Jesus. Wachawi wa live, wanafiki wakubwa, wachawi mnaoanga mchana na asubuhi.